Juhudi za mwaka mzima za Wademokrat hapa Marekani kutaka kubadilisha sheria za uchaguzi zimefeli baada ya maseneta wawili kukataa kuunga mkono chama chao katika kubadilisha hoja ya kimkakati iliyowekwa na chama cha Republican. Baada ya saa kadhaa za majadiliano, baraza la Senate lililogawanyika limepiga kura ambapo maseneta 49 dhidi ya 51 walipigia kura hoja ya kutaka mswada huo kusonga mbele. Hoja hiyo ilihitaji kura 60. Hoja hiyo iliwasilishwa na kiongozi walio wengi katika baraza la Senate Chuck Schumer na imeshindwa baada ya maseneta wawili wa Democrat Joe Manchin na Kyrsten Sinema kuungana na wa Republican katika kuipinga. Seneta anayeongoza wa Republican Mitch McConnell amesema kwamba jaribio la Democrat kujaribu kubadilisha kanuni za bunge kwa kuanzisha mjadala mwingine ni zaidi ya kunyakua madaraka ya kisiasa.
Half of us on this side of the aisle.
Nusu yetu upande huu walitumia miaka 4 tu tulipokuwa tunaongoza Senate, na rais wetu alitaka tufanye wanachojaribu kufanya, lakini walikataa. Hatutaharibu taasisi kwa maslahi ya muda mfupi.
Watetezi wa haki za kupiga kura wamesema kwamba mswada huo ni muhimu wakati majimbo yanayoongozwa na Republican kote nchini yanaendelea kupitisha sheria zinazofanya kuwa vigumu kwa Wamarekani weusi kupiga kura kwa kutaka vitambulisho maalum miongoni mwa mabadiliko mengine kwenye sheria za uchaguzi. Rais wa Marekani Joe Biden amesema kwamba amekasirishwa sana na hatua ya Senate kushindwa kupitisha mswada huo. Hata hivyo, Biden amesema kwamba ataendelea kutafuta mbinu zingine za kutumia kila fursa aliyonayo kutetea demokrasia.